إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala katuumbia mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake, sio kwa sababu ya mchezo. Na hili akalizungumza katika kitabu chake kwa kusema: wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila, hatukuziumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kwa sababu ya upuzi na mchezo. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hivyo ndivyo wanavyoitakidi na kudhania wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Akatoa onyo kali na kusema fawailun lilladhina kafaru minan nar, ole wao wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na moto wa Jahannam. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba majini na watu kwa malengo makubwa mno, na malengo haya hakumwachia mwanadamu kuyazingatia na kuyafikiria, bali akatumiliza mitume wake na kuteremsha vitabu kuwaelekeza wanadamu na majini katika yale malengo ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba. Akatuwekea wazi katika kitabu chake kwa kusema: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wanipwekeshe mimi katika ibada. Bimaana asiabudiwe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, asishirikishwe na chochote. Ibadallah, at-tauhid, tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika kila kinachomhusu Allah subhanahu wa ta'ala, asishirikishwe na yeyote, ndiyo malengo ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta katika huu ulimwengu. Bali hakutumilizwa mtume yeyote isipokuwa kwa ajili ya jambo hili adhimu. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah subhanahu wa ta'ala Amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hatukutumiliza yeyote kabla yako katika mitume waliopita isipokuwa tulimletea wahi an la ilaha illa ana, kuwa hapana anayestahiki kupelekewa ibada isipokuwa mimi, yani Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'budun, basi niabuduni mimi peke yangu, msinishirikishe na chochote. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza kwa kifupi da'wa ya mitume wote aliyotumiliza kuanzia wa mwanzo mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa malengo na sababu ya kutumiliza mitume hawa ni at-tauhid, ni waje watu waamrishwe kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kutomshirikisha na chochote. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, wallahi kwa hakika tumetumiliza katika kila umma mtume, da'wa yake an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, kuamrisha watu wao wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wajiepushe na vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, amri ya kwanza utakayokutana nayo kuanzia ukianza suratul Fatiha kisha usome suratul Baqara, utakutana na aya ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Amri ya kwanza katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha tumwabudu yeye, tusimshirikishe na chochote. Na katazo la kwanza utakalolipata katika Qur'an, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msimjalie Allah subhanahu wa ta'ala washirika hali ya kuwa nyie mnajua kuwa aliyewaumba ni Allah subhanahu wa ta'ala, anayewapa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ipelekwe ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ibadallah, anayeishi katika tauhid basi ameishi maisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam ayatangaze kwa watu wote. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Mtume sallallahu alaihi wasallam amrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kusema qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, hakika swala zangu, vichinjo vyangu na uhai wangu na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, vyote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa walimwengu wote. La sharika lah, hana mshirika na yeye. Asichinjiwe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, asiabudiwe ibada yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, asitegemewe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na kila ibada unaoifanya huwa utampelekea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, usimshirikishe na chochote. Na huyu anayeishi katika maisha ya tauhid ndiyo yule ambaye atakapoulizwa kaburini, swali la kwanza kabisa linaloonyesha umuhimu wa tauhid, man rabbuk, ay man ma'buduk, ni nani uliyekuwa ukimwabudu ulipokuwa hapo ulimwenguni? Basi yule aliyeishi katika tauhid ataweza kulijibu swali hili, na yeyote ambaye hatoishi katika tauhid, wallahi hata akiwa sasa hivi katika hii dunia ajua kujibu hili swali, lakini pale katika kaburi atashindwa kulijibu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. الله سبحانه وتعالى amewahusia waja wake na kuwahimiza sana waishi katika huu ulimwengu watakavyoishi, Lakini wajibidishi wasiondoke katika huu ulimwengu isipokuwa wakiwa katika hali ya tauhid. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumcha vile itakavyokuwa. Wala tamutunna illa wa antum muslimin, na msife isipokuwa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Katika tauhid mwampokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Kila ibada yako unaoifanya waipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na ndio usia mitume wa Allah kabla ya kuondoka duniani walikuwa wakiwahusia watu wao. Wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza wasia wa Ibrahim alayhi salatu wassalam na Yaqub alayhi salatu wassalam, wakiwaambia watoto wao kabla ya kuondoka duniani, ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din, enyi watoto wangu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagulieni nyinyi dini iliyo bora kabisa. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, basi msife isipokuwa mkiwa katika hali ya kuwa ni Waislamu katika tauhid. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala wasia huu pia akaueleza tena na kusema, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di. Yaqub alayhi salatu wassalam alipofikiwa na mauti aliwaita watoto wake na kuwauliza, ma ta'buduna min ba'di, mtaabudu nyinyi mtaabudu nini baada ya mimi kuondoka? Watoto waliokuwa wema waliolelewa katika tauhid wakamjibu mzazi wao, na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Hatuabudu isipokuwa Mungu yule yule uliyemwabudu wewe na waliomwabudu baba zako Ibrahim na Ismail na Ishaq, Mungu mmoja hana mshirika na yeye, na sote tumejisalimisha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, jambo la tauhid ni muhimu sana na lina fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana mitume wa Allah alayhi salatu wassalam wote, hakuna ikhtilaf baina ya mitume wa Allah wote katika da'wa yao. Ukisoma katika Qur'an utawakuta wote wakiwaambia watu wao, ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu, enyi watu wangu muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, hamuna nyinyi Mungu yoyote pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akatuonyesha mfano mzuri namna ya kufundisha tauhid. Hakuacha kuifundisha tauhid kila mahali alipopata nafasi ya kufanya da'wa, bali mpaka akiwa juu ya punda. Na Ibn Abbas akiwa kijana mdogo, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi alhadith alladhi rawahu al-Imam at-Tirmidhi asema, kuntu radifa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala himarin, nilikuwa nyuma ya mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya punda. Faqala ya ghulam inni uallimuka kalimat, akamwambia ewe kijana, na alikuwa ni mtoto mdogo, duna albulugh, kabla ya kubaleghe kwake, ihfadhillah yahfadhka, ihfadhillah tajidhu tujahak, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Akamfundisha anapoomba asiombe maiti wala asiende kwenye kaburi kuomba. Idha sa'alta fas'alillah, unapoomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa idha ista'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada usiutaki kwa yoyote isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake.
Akamfundisha kijana Ibn Abbas, na mafunzo haya hakuyasahau. Na hivi ndivyo tunavyotakikana tuwe katika maisha yetu kama maimamu wa misikiti, walimu wa madaris, tuwalishe wale watoto tauhid katika nyoyo zao, wakulie katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. La sivyo, ibadallah, usipoijua tauhid utaingia katika safah wal iyad billah, utaingia katika usafihi kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yarghab an millati Ibrahim illa man safiha nafsah. Ndio ukaona ibadallah, kuna mtu mzima na akili yake aitakidi kuwa uzi aliofunga katika mkono wake utamsaidia, kwa sababu ya kutoijua tauhid na kutojua hatari ya shirk. Akimuona mnyama yule baba watoto kama wanavyomuita, aingiwa na hofu akitua juu ya nyumba yake. Kwa sababu gani? Haijui tauhid, kuwa huyu mnyama hadhuru wala hanufaishi. Ni itikadi ngapi mbovu zilizoingia katika mujtama? Sababu ni watu kutoijua tauhid. Itakupelekea wewe kuhofia mambo ambayo hayafai kuogopewa. Yote haya ni kwa sababu ya kutoifahamu tauhid, ibadallah. Kwa hivyo tauhid ni jambo muhimu na latakikana kila wakati Waislamu wakumbushwe, waishi nalo katika maisha yao mpaka atakapoondoka mtu duniani, aondoka na kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah, kwa sababu aliishi maisha yake katika la ilaha illa Allah. Na hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Makka miaka 13 alingania katika tauhid, na bado alipokwenda Madina Allah subhanahu wa ta'ala amteremshia aya, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minat. Kaitizame suratu Muhammad, ni sura madaniya, na bado Allah amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua kuwa hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.